Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo the legend himself.
Na kama kawaida lazima tuanze na the mental state ya raia isiyo ya kawaida, lakini before hapo wacha jo tubaki tumeshout out jo boy wetu anaitwa GP, si unajua?
Yeah.
Mhm.
Kwa tunajiuliza drinks tutazipata vipi, alafu tukabaki tumejengwa na GP the grand player Iko Nini.
Mm. Okay.
Yeah, kane.
So yeye ndiye amesimamia ka drink hivi.
Morning. Oh. Mm.
So raia isiyo ya kawaida jo.
Yeah.
I hope ulikunywa drink yako jo.
You guy, niko sawa, nimeshukuru sana kwa hiyo raia inaitwa GP.
Yeah.
Najua hii Kenya tunaishi jo. Raia ikikutolea anything, unaongeza tu pale juu ya tax.
Yeah. Okay.
Juu salo yako nusu ni tax. So si gift.
Yeah.
Unaongeza tu pale juu ya tax, unaambia nilikuwa nimelipa ushuru ya stima juzi, umenisaidia.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So but sasa tuko nataka kucheck the mental state yako jo. You guy, cause reason nafanya tuna check mental state ni ushakuja hapa majuzi ukajichocha, oh, Azziad this, Azziad that.
Yeah.
Eh.
Yeah.
Then the photos came out.
Azziad this, Azziad that. The photos came out.
Yeah.
Watu wakaanza kumchomea, ka baby girl kanalia you guy.
Yeah.
Mm.
Na si poa kakilia. So mi nikaona since raya zinasema ni kumatch viatu ndio iko na shida.
Mm.
Kena nikatafuta hizo manjumu, round hizi zinaitwa maaziad.
Yeah.
Hizo za black na white.
Yeah.
Nikavaa, nikapose nazo kwa mtandao.
Yeah.
I'm like, no, she's not with the babu, she's with me. Watu wananilenga. Wanasema hizo viatu zako ni cheap, lakini niko tu hapo kira. Siwezi match naye ama nini. Unajua raya jo hazina heshima.
Yeah.
Mhm.
Mi siwezi match naye ama nini you guy.
You get, lakini unajua shida ni moja jo. Mushinda jo nikisema, you guy, you look rapey, you guy.
Yeah.
Yeah. Akikuona, yeah, she feels like covering up immediately.
Eh? Eh. Kwa hivyo pale juu hatuwezi enda naye pale Dubai.
Yeah.
Juu nilimwona alikuwa Dubai kwa mchanga, kwa maji, huko juu kwa skyscraper you guy.
Mm.
You guy uliona vile juu ana ride na nini jo?
Mm. Hizo ma ni ma whatever.
Yeah. Na iko comfortable.
Yeah.
Yenye mademu zoeaga wealth haraka.
Yeah.
Kuzude mjo tusisahau 3 years ago kiasi alikuwa ameparara.
Good. Eh.
Saizi ashazoea wealth jo.
Hmm.
Sisi hoja tuzoeagi wealth.
Sasa hata hiyo jina yake ya tatu hiyo Wafula akai.
Yeah, hiyo Wafula. Oh,
Ah.
Hiyo Wafula ukimuita anakaa ni kama unaita mtu mwingine.
shit.
Ah.
Lakini vile alikuwa anaanza, Miss Wafula ilikuwa inaingiana.
Mm.
Hey, Miss Wafula, how you doing? So, sasa hii haingiani. Sasa hii Miss eh.
Yeah, oh. Kushanutisia atuzoeagi wealth haraka.
Mm.
Like hata saizi wangukie do kabla ujipate kwa ile nini itakuwa hard. Nikaa sisi ukumbuka, kula nimetoka naweza rudi.
Yeah,
Siwezi ingia kwa bahari nikienjoy. Achikijo, Rapture. There has to be a certain level of comfort.
Mm. Mm.
Ndio bounce tu kwa maji hivi bila kuogopa.
Oh, kiraya.
Mm.
Moshi ni poa jo.
Unajua sisi unaweza kuwa pale ukumbuka, kuna siku sikukula ugali. Ujipate umeanguka kwa maji jo.
Kwani masonko wangapi wajui kuswim yuko?
Eh?
Ah, ni wengi.
Majamaa eh.
Yeah. Dudes hatuzoeagi nini.
Eh, eh.
Maki madem mpaka yani ngozi inakuwa nyororo.
Atuzoeagi. Eh. Mm.
Unacheki yani?
Kwanza Azziad kwanza, sasa anakaa jo kiraya.
Mm.
Anakaa design hiyo teke you guy jo.
Mm.
Kusina hata nywele yake iko inakaa ni kama kuna ka ugonjwa fulani kitambo.
Mm.
Kwa cheki? Like iko inakaa ni kama iko na zile magonjwa kama bilharzia. Unajua zile walisoma kwa vitabu.
Eh, eh, eh. Eh.
You guy after apate do.
You get malnutrition.
You guy
Eh?
You guy jo.
mpaka hata nywele zikakaa vizuri jo.
You guy jo.
You get unajua.
Unaona unachomea Azziad hiyo.
As unasema
Eh?
Kumbuka nywele yake.
alikuwa amekosa nutrients.
Eh?
Yeah, alikuwa amekosa
Eh.
Sasa
Hata kuna picha moja nilio.
nutrients you guy.
ana get nutrients.
Eh?
Sikia hii raha. You guy, we don't want to take rapture there, you guy.
No, mi nishakubali, unaona?
See, ni nutrients za do.
Okay. Mm.
Mi nishakubali, unajua ukiona dem kaa Azziad, hata raya maminister, ma CS wakimdai, huo ni ubaya.
Mm. Mm.
Unaweza hata mkiwa na maarifa unasema, dem yako ashaikatiwa na CS wewe. Hiyo ni CV jo, you guy.
Again, it comes with the territory.
Comes with the territory.
Okay.
Lakini kwa nasema kuna picha yake moja nilicheki, alikuwa amechapa jo, wasi walikuwa wanaicompare.
Yeah.
Mm.
Alikuwa akiweka makeup kwa uso, inakaa ni kama matope.
Juu
Yeah, sinakwambia.
Mm.
skin haina nutrients jo, haina
Yeah.
Mm.
anything jo.
Mm.
Yaani ni bone alafu skin.
Yeah, si ni vile ni ile kitu tulisema.
Yeah. Mm.
Ukunga tukibonga juu ya sabuni toyo. Unajua sabuni toyo? Sabuni toyo ni sabuni wa kipande.
Oh, ile sabuni wa kipande.
Shida ya sabuni wa kipande ni vile fanyaga.
Eh.
Sasa nachekia hata ukiweka makeup, makeup iko confused, eh.
Una make faces.
Nashindwa jo ni gani hizi jo?
Jo, alafu alikuwa anapiga zile dye kaa zile za tie and dye.
Sinakwambia.
Unajua kuna dye za nywele. Lakini sasa raya mob za ghetto zinawekewa tu rangi ya kupaka hao.
Yeah.
Mm. Mm.
Yaani hizo siku ungetry kumkatia kukatae, ngekuwa iko nene kwene.
Mm. Ah, wewe.
Sasa hizo ndio akikataa uko like let me work harder.
Ah.
Let me improve my circle.
Alafu unajua nini?
Eh,
Kwa under breath yako unasema although mine gets harder. You get like
Alikuwa zile era za unamuuliza uko na nini unaringa nayo.
eh,
Unajua mademu wengi unauliza unaringa na nini?
hizo siku.
eh.
Sasa hivi huwezi muuliza anaringa na nini you guy.
Yeah.
Mm, mm, mm.
Sasa na glow you guy.
Ana glow mbaya sana.
Mm,
You guy wealth ni power.
But niko na hizo viatu hizi kama mtaka kucheki, kama nikaa mimi ndo nilikuwa naye mnaweza check out hizo
mm,
Yeah.
picha. Hizo viatu nimeziweka.
mm.
Si muite kwa ile show, hiyo waga na show juu ya viatu jo. Unajua hivyo?
Eh.
Kuna ile show alikuwa nayo on YouTube yake, alikuwa anaenda na check viatu za wase, like your shoe collection.
Mhm.
Yeah, so afaa
Hey,
Kwa
kwenda kwa ira.
hey, hey.
hivyo ako na history.
Hey, you guy.
Yeah, you guy amekuja na cameras hivi unamfungulia tu kikia. Ni ma Converse tupu you guy.
Yeah, let's converse.
Sifanye jo ni chapwe mwamba jo you guy.
You guy, my shoe collection unapata na zingine nje ya mlango.
Yo agana hizo, yo agana hizo jo.
Eh.
Bado anapiga hiyo shughuli?
Ya viatu.
Mm,
I think it's been a minute since I nini jo. Since I post video yote juu hizo stories za viatu.
Oh.
But alikuwa anaduigiza hizo stories za viatu like back in the days. I don't know hiyo show yake ilikuwa inaitwa nini. But in the height of COVID, time COVID ilikuwa imeshika kabisa. But unajua hii story yetu pia content creation, kuna vile watu ishaga either psych ama wanaishaga hiyo drive.
mm, mm,
Lazima ukuwe nayo kila siku. So kiasi ni kaliba kimeendaga hivyo. Yeah, but alikuwa gana.
Oh, lakini kanamrarukia Dubai. Yezi atikakubambe tu. Mi bado niko hapa waiting and waiting.
Yeah.
mm, mm.
Okay.
Ukimaliza tu hiyo kucheza na maji, we nishtue tu.
Hiyo ni mchanga. Mm.
Ah, ile ya maji yenye mwafa anasema.
Au ile jet ski.
Yeah.
Ile jet ski.
Jet skiing.
Jet skiing jo.
Yeah.
Eh, eh,
Mpaka Waarabu wako, oh, unajua sasa hiyo ni area ya Waarabu.
eh, eh.
Iko fiti.
Show ilikuwa inaitwangwa Shoe Game.
Hizo ni vitu riski jo. Mm, mm,
Yeah, Shoe Game with Azziad. Ilikuwaga popular mbaya.
mm,
So kuna like wase kama kina Octo, kuna raya zilikuwa zinapata views kibao jo.
mm,
So nacheki mse kama nacheki nani hapa jo. Kalala ilikuwa 462,000 views.
mhm,
Ile raya isiyo ya kawaida inaitwa J Blessing 259,000 views. Nakumbuka pia Octo alifanyaga na Octo na nani pia Kaskorong.
mm.
Alifanyaga na Octo na Omolo pia. Jo, ilikuwa kanapata views kibao kuitwa Shoe Game you guy.
Okay.
Oh, ah.
So it's just ironical.
Kwa hivyo anaweza kaa mkejani nikimshtua.
Yeah.
Ama alikuwa anafanyia wapi? Ah, nauliza.
Revi. Revi dude. Yeah.
You guy.
You guy. See?
Shida saa hizi ni akitaka kamkijani ka like, hi, I want to go shoot the show.
Eh?
Okay, let me send the car plus the security.
Eh.
Iraya inakama. First of all lazima keja ichekiwe jo kabla ingie.
Eh, eh,
Eh.
Keja inachekiwa, angalia kama iko secure ama insecure you guy. Alafu by any chance kaushaikuwa na kakunguni kwa hao kana discovery wa kabla like nah, we can't do it here.
Eh?
Ask him to work harder.
Eh.
Yeah.
eh. Alafu wana review kiatu moja.
Yeah, so. Yeah,
Z.
Ati ask my shoe.
Z, atauliza kiatu.
yeah.
Atauliza kiatu, acha afike.
'Cause, yeah, shida ni nini? Yeye nafikiria amekuja kureview viatu.
Mm.
Kuna Ryan try kureview Kaguja. Ataka review Kaguja. You guy, we know your game.
Haina noma kama, lakini kama alikuwa anakam kwa keja za raya za kawaida, ndajaribu kumtupia message pale Insta.
Mm.
Yeah.
Mwambia Ziad, I got new Converse, what's up?
Mm.
Okay, you guy, we seize you.
What you doing?
Mm.
Let's do this, eh?
Hivyo hivyo you guy. Alafu akitokea,
Okay.
Mm.
plot inafungwa.
Nduru na nduru za kuaminika.
Ah, si ndio. Unajua nakuwaga na ile nini ya do not disturb. Na siekai kwa mlango yangu, naweka kwa mlango ya ploti huko nje.
Yeah. Shida hiyo ni nini? Unajua vile si ujichochaga kama boy, do not disturb. Alafu demu umenoki kaa huyo, kaa vile ira yoga imemnoki. Unajua akikwambia tuende tuende hata huwezi iga. Itakupata itakuchapa jo, do not disturb, then after 1 minute inatolewa tu.
Una uko disturbed.
Uko disturbed iga. Unacheza ni. So last week Friday kulikuwa na the Talanta Hela launch, eh?
Yeah.
Na hii Talanta Hela launch ilikuwa ina happen masai za State House. Unajua. So mi na mzee mwenyewe Ian hapa tuko tumengoja ka invite, hatukupata invite yetu. Bado tumekula moto, si ndio?
Yeah.
But still tukaenda, yeah, tuko tume
Juu tulikuwa tumeonjeshwa, you guy. Eh? Those shoulders, eh? Eh.
Wamshaenda?
Azizizi ile kitu happen ni unakumbuka tulikuwa invited kwa some two government events. So tushaenda kwa hizo government events tukakula that free government dinner. Inakuwaga mzuri, inakuwaga ni mabuffet. So tumekula mara mbili.
Yeah.
Alafu hii dinner ya State House tulikuwa tumepromisiwa pia sisi. Unakumbuka tukiambiwa like, yeah, you guys are going to be invited, you'll meet the president.
Tulikuwa tumeambiwa on Friday.
You guys, tulikuwa ready to meet the president. You guy, we met him through the TV. You guy, tulikuwa tumemwona.
Through other people, through our friends, man.
Eh.
Yeah.
Yeah. So but Africa nikumbusha, you guy, unakumbuka ile time tulikuwa tunafaa kwenda kuona Manoah Esipisu?
Nakumbuka you guy.
Asipio nakumbuka tuliuma nje pia hiyo siku.
Sitakuja kusahau.
Nakumbuka tulienda mpaka kwa gate.
Tuliuma nje, sio ndio ile time, sio ndio ile time nilipark Wing Road kwa nini? Kwa main gate. Na kwa gate C ama gate A. You
Yeah.
Kwa tulikuwa tumefuatana na
guy, makarao alitoka mbio.
Ya nini?
wewe.
Oh, eh.
Eh. You guy, makarao alitoka mbio juu gari kama hiyo haijaipaka hapo before. Juu ilikuwa inakaa tu terrorist.
Juu hiyo ni ya maambassadors na special envoys.
Eh. Eh.
Yeah, tulitry kuingia na hiyo jo ika.
Tulitry kuingia na hiyo. Eh.
Alafu ndio wakatupeleka kwa kakorido fulani kale kamaskini kuingia. Alafu tukienda kuingia kwa kakorido naambiwa ati hiyo raya ilikuwa imecancel ama ilisema?
Yeah, amecancel.
Eh, alikuwa amecancel. Alikuwa amecancel.
No, actually you ulikuwa unafanya show
Yeah.
QFM saa 8.
Yeah.
So ukasema alipostpone, ukasema hauwezi nini, hauwezi kuwa available
Oh. Oh, hakutu cancel, alipostpone.
saa 8. Yes.
Oh, okay.
Then hakuwaichukua simu tena.
Yeah, hakuichukua nini. Guy jo. So
Eh, alikuwa anaitwa Isipisu.
Manoah Esipisu.
yeah.
Oh, but
Saini ni ambassador wa Kenya to UK, if I'm not wrong.
I think kitu kama hiyo. Yeah, but vile alikuwa pro Uhuru, ira haijamrudisha Kenya haraka haraka.
Yeah, sijui.
I think anafaa kurudishwa jo. But sasa
Haya, sidhani kama alikuwa pro Uhuru, niko sure yuko kwa gava.
yeah, jo. Yeah, so wacha tucheki hii visit. Wacha sasa tuiangalie kwa macho ya nje, tunajua tunachungulia. So tuliamua kuchungulia kidogo. Tukaanza kufikiria juu ya things we do. So if you'd been invited, you guy ungevaa nini ukienda?
Guy, my blue suit, you guy. Unajua nishaimiti raya.
Yeah, kwa Ruto.
Yeah. Yes.
Oh. So ulikuwa ready kuvaa suti tena.
Yeah, nishaimit pale Karen, you guy. Ka shake hands.
Kwake.
Yeah.
Current residence.
Of course.
You guy, you guy, people have secrets here.
Watu wanakanyaga.
You
Eh?
Na
You have a photo.
guy uko najua hii raya?
I have a photo with him.
ay. Oh.
You guy niko na, yeah. Ulienda Karen residence.
Oh.
Yeah.
Kudu?
Kulikuwa na meeting ya Kenyans living in diaspora. So my uncle alikuwa na organize.
Oh, 'cause nimekuwa nimeshindwa hii raya imeanza kuchukua Kajitome ni diaspora. You guy, Kajitome is still, it's a country within a country.
You guy, kumbe I'll go back to represent my own nation
Yeah.
Eh.
as a Kajitombian.
Yeah. So ulienda, oh, okay.
Yeah. Yeah.
Yeah.
So nakumbuka nilichukua Uber mtaani. Hiyo time nilikuwa nimetumiwa pin. Hata sikuwa najua hiyo area iko, side gani.
Yeah.
Raima nikujia hapo home. Imeambiwa turn left. Buda, si ungeniambia unakuja huku. Hata sikuwa najua nimefika tu.
Yeah.
Ushaicheki raya ya Uber kikungoja utoke afternoon, umwambie kuliendaje na umestrike deal gani.
Yeah. Yeah. So rai kuenda job.
Haikuenda job. Alisema hapana, sijaileta mtu hapa.
Yeah. Shit. Na jina yako ilikuwa kwa gate ama uliingiaje?
Anakaa hapa nje. No, kulikuwa na tags. Tags zilikuwa yeah, kuna boys wangu nilimpigia kanikamia hapo kwa gate.
So ulionyeshana tu ka tag tu. Yeah, you guy, unaona people are living well, you guy.
Oh, amli meet Charlene ama hukuweza ku
Majuzi tu hapa
22 or 21.
2020, 2022. No, 2021 December.
Oh, okay. You get.
Oh, Shalina hukugongana naye huko?
You guy.
Oh, haina kama neno. Ah, lazima tuulize. Unajua Shalini ni kadem kapao.
Ah, zi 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 zi.
Okay.
Hiyo time maybe hakuwa amediscover nini life yake in politics.
Yeah. Okay, because I mean ningeenda tu na t-shirt na jeans, you guy. Yeah, ningerepresent ya Iko Nini kama kawaida. Niko like rais, najua nimekuwa nikiongea mavi pale YouTube, lakini hapana, ile mavi ni ya YouTube. In real life, alafu unajua niko na kanisa.
Chukulia tu virahisi.
Niko na Iko Nini Ministries.
Ambia, nichukulie tu virahisi.
Yeah. Oh. Ule mtu wake nani? Ule alimtuma na 3 million.
George. Ni George man.
George Ruto.
Oh.
Tuma George Ruto, Iko Nini Ministries.
Oh.
Kuja.
Waitwa George Ruto.
Naitwa George.
Yeah, jo.
Oh.
Raia ilipeleka jo 3 million jo kwa paper bag.
Nilimcheki anafanana na Simba Arati vibaya sana. Hata kwa Simba Arati.
Alafu unajua ukipatiwa doka hiyo UK unaipeleka kwa bank hata bila kuogopa jo. Unaambia like, let's take a selfie. Let's take a short video, just introduce yourself. Tunaenda kwa bank. Where's the source of this wealth?
Wow.
Weka kwa account wewe.
Eh.
This is supposed to be for the church.
Direct.
I am the church.
Mm?
My body is the church.
I'm a trustee.
Yeah. Wanacheza.
Mm.
Hapa unaona tu nimeingia kwa kakayad.
Mm.
Nimetoka hapo na ka Mazda CX-5. Jo, sumbuana na KRA huko mbele you guy. Yeah, so you guy, ungeinvitiwa, ungedo nini?
Mm?
Ungevaaje, ungeinvitiwa?
Ah, of course unajua ningevaa fiti, kasuti moja kakiraya.
Yeah.
Ningetafuta suti hata kama ni kukopa. You guy, pale lazima nikuwe na suti. Because huwezi jua Shalini ako nini, ako kona gani you guy.
No? Yeah.
Unajua dem kaa Shalini you guy. Hapo hivyo unakaa tu rada because mafisi ni wengi.
Na we ni nani? Kama fisi ni wengi, we ni nani?
Well,
Mi si fisi you guy. Mi ni lion you guy.
Yeah?
Mafisi ndio wengi.
Yeah. So nataka kuwe lioness.
Eh. Eh, kwa lioness.
Awe japo ndio mnaweza achana.
Eh?
Hata imagine ati amepita. Yeah, itwa Shalini amepita. Furaha iko lioness. Lioness ni aje? Hapo unajua there is poverty. The name lioness comes with poverty attached. Ni kaa jina empress. You notice?
Yeah.
Eh.
Hata princess siku hizi wameharibu.
Yeah, because yeah.
Mm? Oh, princess pia siku hizi haina nini?
Ah, yeah.
Oh.
Yeah, lakini hiyo empress inakuwa karibu.
Ati empress, ati.
Mm.
Literally the emperor is naked. No, he has no clothing.
Ati muempre.
Eh.
Yeah, no shelter pia.
Mm.
Yeah, so hii visit ilikuwa interesting sana kwangu because one of the things niliona ilikuwa nini, because ilikuwa ni juu ya Talanta. So kuna place jo Ruto aliwekewa beat, a rap. Najua. Mpaka Moi alikuwa like shit.
Yeah, that's my bit.
Yeah.
Mm.
Yeah, dude, haujasikia hiyo?
Yeah, kind of, yeah.
Yeah. Aliwekewa beat a rap.
Mm.
Yeah, bit Arab Moi alikuwa yes.
Moi alikuwa yeah, so yeah. So hiyo time ikafanya nikafikiria, what if Ruto all this time amekuwa jo karapa na hatujuagi.
Uh-huh.
Sasa shida ya rap ni za kuwa like, let me kick a freestyle. Then sikia hiyo fuck Uganda.
Mm.
As a matter of fact, fuck Rwanda. So just sina rhyme jo hiki. Don't put msiweke jo President Peter.
You don't have to wonder.
Yeah. Msiweke President Peter rap hii guy.
Mm.
Rap inaweza fanya utoe tunataka intrusive thoughts. Yeah, umekuwa ukiongea hapo.
Juu ni ile kitu ina come up tu. Shai speed, yeah.
Yeah. You guys utulie na hiyo cable.
Mm, nilikuwa naiweka poa isitunde.
Yeah. So rap inaweza fanya ubaki umetoa thoughts zile ufai kutoa jo. Alafu unajua pia shida ni ulichekiwa rap ya president. I think ilikuwa sio Talanta Hela, Talanta Hela ilikuwa some weak shit, lakini soko
Talanta Hela sijui Kenya nini nini.
It was hella work, you guy.
yeah. Yeah, it was a hella work you guy, lakini your time uko like
Mm.
Hey! You guy,
Niliona kwanza babu ako hapo juu guy na viatu za ziada kwa hapo kiraya.
I'm like, isn't it a coincidence you're getting a star?
You guys just get history ya viatu. Ila ina machungu.
Ah, zi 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 zi.
Oh, Nadia Bo.
Zi zi zi.
Yeah.
Niko tu sawa you guy. Unajua ni vile si wote tulizibai na ndiye aliget the attention.
Yeah.
Na I'm here for Azziad.
Yeah, okay.
Check my shoes. Semeni tuko na yeye Dubai, wachaneni na CS. Mm.
Okay, sawa you guys. So, So yeah, alikuwa na freestyle hapo.
Yes, I.
But saa nini ili stand out kwako? 'Cause mi hiyo Ruto kurap ili stand out to you. What did you see?
Ni vile raya zilikuwa free huko you guy. Yeah. Unajua before kulikuwa na raya tatu zilikuwa zimeenda. I think like 4 5 time ya Madaraka Day.
Yeah.
Lakini it was akina Njugush.
Alikuwa Njugush, Butita, of course kama kawaida.
Njugush, Butita.
Nani alikuwa kama kawaida? Jemo Chipukizi.
And of course nani?
Yeah.
Of course Samuel, Mr.
Yeah.
Rap. Of course akatoa zile za ovyo nini. Yeah, it was ile tu normal lunch.
Yeah.
But the difference na hii, okay, this was ilikuwa imepangwa. They felt at home.
Yeah.
It was choreographed.
Okay. Oh. Yeah.
Watu walikuwa na feel at home. Unajua pale hata nani, hata Njugush akitoa joke, hakuwa anajua ka hiyo joke itakuwa taxed.
Yeah.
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 Alikuwa anatoa moja moja, anaangalia haha.
Eh.
Shit.
Lakini saa hii kwa cheki hata nani, Awinja kabishti ketu
Mm.
Yeah.
tokea pale na finance bill.
Yeah, watu walitokea.
Watu walitokea.
Mm.
Lakini pia raha yetu ilikuwa jo. Uliona Mustafa jo?
Yeah. Oh.
Yeah, Mustafa alikuwa jo. So jamii vile nilinotice Mustafa, nilinotice nani? Unajua vile Ruto.
Mm.
Ukiona vile Ruto alikuwa anasalimia wasi, ana furaha.
Mm.
Salimiana na Butita iko zile za yes.
Nice to see you again.
Salimia na nice to see.
Mm.
Akina Jemo, nice to see you again.
See you again.
Hey, Chipukizi, nice to see you again.
Mm.
Yeah.
How you been? Tuongee.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Alafu jo kafikira haya jo ilikuwa ile alijitoa kwa
Alijitoa haraka.
alijitoa kwa noma haraka. Raene za mtoto unajua si ulisikia nataka tu kale ka 1.5 bado sijakaget. Raha ilikuwa itaki hiyo. Sikia jitoa alafu anzisha kanisa.
Eh.
Kama ameishia hicho. You guy.
Eh.
1.5 social distance.
Kona feel. Yeah. Kwani ali social distance na hii raya you guy?
Mm. Unajua hii raya, kuna sababu mbili. First of all, ametoka straight from mjengo.
Yeah. Yeah.
Na hiyo ni difference ya mkono yenye president anaweza tell haraka sana. Unajua umetoka kwa Jackie Vike alafu unasema, hey, what is that? Hakuna kusalimia watu na mguu bwana.
Shoe game.
Akashindwa ni gani hizi?
Number two, hii ni raia yenye unajua Ruto mind yake sasa ina calculate in taxes.
Yeah.
Ana think in taxes.
Yeah.
Akiona kitu yoyote ana think in taxes. Saa akiona mtu kama Jemo ule msee, unaona, hey, some million. Hii ni tax kubwa like 100,000.
Yeah.
Sasa namsalimia kila, I like your content, you're a content creator.
Yeah.
Akisalimia raia kama Butita ina McDo, Jackie Vike wako pale kana McDo, akiwa kwa Mustafa jo.
Yeah.
Anakata VAT hawezi afford. Ako like, wanakuja kukula chakula na watoi ushuru. Karibu waulize mtu wa jikoni, watu wa buffet huyu amekula inatoshana aje? It was ni poverty.
Yeah. Yenyewe 'cause pale unajua raya ziliinvitiwa juu ya tax. Uli notice?
Yeah.
Hata sisi I think hatukuinvitiwa juu hatuko kwa
We didn't make the
Tuko
hiyo tax bracket.
cut threshold.
chini you guy.
Hatuko kwa hiyo tax bracket. So unapata jo pale jo Mustafa jo. Juko una serve, meta imagine una serve raya dish.
Mm. Mm. Mm.
Ya, jo kuna zile parts za kuku zile watu hupatiwa za heshima. Kau jakani inakuanga thigh. You get thigh unapatiaga mtu na heshima. So kama mimi niko pale jo mseka Butita anapita na mwekea thigh jo.
Mm.
Hii raya ikifika anaitafutia wings na kichwa. Kusetia ka wing hapo, alafu ikileta shida niko like wewe tarudi mjengo eh.
Mm.
Guy kashingo you guy kala kwanga ka.
Yeah. Ama naekea kashingo hivi. Kanaga nyama inabidi nikadishi kote.
Kanyanga.
Usha notice?
Eh.
Kashingo na jeni kale nikakutafutililia nyama.
Yeah.
Nyama iko kwa uto tumfupa tudogo tudogo.
So inabidigi but sasa unachiki shingo huwaga shingo ya grade unaweza ikula yote.
Ama unampiga mukimo. Mm. Mm.
Shingo ya kienyeji jo huwezi kula yote.
Mm.
So ikueti maybe pale kwa State House unaikipingi organic jo.
Mm.
Hapo najua Mustafa iko pale anatafuta nyama. Kusa jo hawezi ka crash kanaweza kuvunja meno. Hiyo raya jo ilikuwa
Eh.
And then again unajua hawezi imba because
Mlikuwa huko?
Mm.
song yake ile popular kabisa ame big up Mama Ngina.
Yeah.
Si unajua?
Yeah. Oh.
Ile napita Mama Ngina nasikia kuku kuku.
Ku, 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 ku.
Sasa hiyo ngoma ukapiga hapo saa hiyo at that time.
Oh.
Ah, mnakatisiana na Ruto jo.
Oh.
Walai, hata ama MP akina Sudi. Ah, kuna vile mtu anaweza anza kutaja Mama Ngina na alishama kwa hii nyumba. Raia Sudi je, unaweza fikiria unafikiria bado ni resident hapo.
Umeleta za obvious.
Za obvious.
Yeah. But you guy pia kwa natuambia ungekuwa huko ungekuwa free mbaya. Unge explore the place.
Ningekuwa free jo, ninge explore because niko sure
Yeah.
Mm.
hiyo place mahali walikuwa wamewekwa maybe walikuwa wamepelekwa kwa boardroom hivi, place kadogo,
Yeah.
Mm.
na State House unaonaga ni nyumba kubwa, so ninge explore because nikiangalia ma series naonaga the White House, secret tunnels, unaonaga hizo story,
Mm.
Yeah.
ningeenda kuzitafuta you guy bra na Charlene kwa tunnel moja huko, hapa tutapatikana.
Mm.
This is my secret spot. Niambia I like it. Hey, you guy unapiga raundi huko.
They're like,
You guy jo hii poverty umemwaga si Azziad anakutoa ni Shalina
Una eh?
eh,
anakutoa.
Azizi Charlene nimemno kitu ile serious.
eh.
Azziad ni clout.
Oh, okay. Hey, you nasikia how you're fighting poverty.
Allegiance ina change. Eh?
That's how you're fighting poverty.
Allegiance ina change.
Yeah.
Eh. Mm.
So
You guy ningepiga raundi.
Eh.
Napiga raundi kwa hizo wa mlango. Nionekana naweza jipata kwa bedroom ya the president you guy.
Mm.
Yeah, you guy.
Eh,
Kijipata kwa bedroom
Nianze kutest mosquitoes zile ziko hapo zinakaaje you guy.
we.
you guy unataka kutandikwa risasi jo.
Eh? Ah, unajua blunder ni upate mama alikuwa kwa bathroom kama hujui, alafu umetulia kwa bed. Uja, hapa ni mahali Ruto analalanga.
Wewe unaweza lala salama.
You guys unaweza lala salama jo you guy. Unaweza tandikwa risasi.
You guy unajaribu juu chini.
Asi, afikia hapa haziwezi kutandika risasi.
Eh.
The first thing itakuwa like, oh, wewe ndio mwanaume.
Ai. Eh,
Wewe ndio mwanaume kushinda ule mwanaume wa nchi. You guy utakubali. Utafika pahali jo umewekwa hivi.
eh.
Unafinywa twakmaken.
Kaa hivyo.
Yeah.
Freeze.
Alafu unajua tu vile makarao tocha ya Afrika inaanza kwa nalenga.
Eh.
Yeah, inaanzanga hapo.
Sijuagi ni kwa nini jo wagana wako obsessed.
Mm.
Yeah.
Hii ndio kitu ulikuwa unaegelea kwa kitanda ya Ruto. Unaona raia ina test power. Chik. Ina test vile kwa movie jo.
Eh.
Inatoa sparks.
You got time unajua unajiteteaje? Mi ni content creator. I support the 15% tax. Igoja.
And
Lazima ujitetee una support the 15% tax.
additions.
Yeah, cause
Eh.
Kila kitu.
kanaweza kunukia jo. Lakini pia uliona raya zilikula.
Mm. Yeah.
So since raya zilikula na lazima nijiulize hii kitu moja. Cause umecheki watu wamekuwa wakiteta sana ati gava ya Ruto iko na wakale wengi.
Mm-hmm.
So mfikiria juu kuna kamursik kalikuwa served hapo.
Of course, you guy ka appetizer.
Kayamune.
Of course kalikuwa.
Yeah, jo.
Hiyo inakuwaga part of, unajua kama unajua kitambo alikuwa na wine and dine State House.
Yeah. Oh, yeah.
Siku hizi wana dine. Yeah.
Oh, ni kudine tu.
Siku hizi
Oh, wine ilimalizwa.
Oh, wai nilienda na kale kamsee kengine hivi. Yeah.
Oh, na unajua hiyo ni riski kuita wasanii na mlivunja baa.
Yeah.
Juu wasanii wengi wanapenda pombe.
Mm.
Yeah.
Unapata raia inapiga mursiki na lewa. Unapata raia kama Jemo ule msee mpiga mursiki, you guy, you know ni traditional jo.
Yeah.
Imemharibikia jo, food poisoning, ametoka teke you guy. Amejipata kwa bathroom ya Charlene. Oh, this place is nice. Karao kwa hapo, we malize utoke. Utachua hapa hela talanta iko.
Alafu usha notice, you guys, kila kitu jo ni Charlene.
Eh?
You guys utulie.
You got,
Azizi, unajua pale lazima kwe yuko you guy.
Kwa nini Nick jo atajwi? Nangoja at least Nick atajwe.
Zi, hiyo inakaa raia ya slum. Ai, hata ili raia ilipeana do.
Mm.
Ai, you guy, hata ndio maana hiyo do alifika nayo chacha. Hizi nyang'anywa na madingo, akai mtu wa president.
Yeah.
Mm.
Oh, okay.
You guy.
Huyo ni George.
Nasikia kosea wase jo heshima jo.
Mm, mm, mm,
Yeah.
Akai, hata Nix yako na afro you guy.
mm,
But we try kuimagine. Hii pia ni kitu moja nilikuwa nashindwa nayo.
Ah.
Mseka mi niende hapo, nichape ka mursik. Unajua nikienda pale, mi ni mjaka, siwezi sema niko lactose intolerant.
mm, mm.
Unajua? Because itakuwa, Unaweza sikia tu umeanza.
Oh, nasema huku kuna food poisoning.
Yeah, zi. Nasikia umeanza ujinga za Raila. Like, Hakuna jani zile za your last name betrays you. Iko zile. So imagine nimekatandika alafu tumbo iniharibikie, ni rush tu kwa choo yoyote.
Yeah.
So jua time una rush kwa choo, uzapata hakuna msana man choo full time, but kuna ile choo inakuwaga reserved.
Mm. Mm.
Alafu uende jo upate jo hauja flash.
Mm. Mm.
Hajo unaweza kuwa na tension sana ukitoka kwa choo ya State House na huja flash.
Mm.
Ukienda kule nje, cause una expect kuna kamera kila pahali. Unajua mtu hujidanganya hivyo.
Mm.
Yeah.
Ati kuna kamera kwa kila kona. Unaweza pata hakunaga hata kamera yote, cause pia unajua kuwezi kuwa na cameras cause kuna mascandal niko sure happen hapo.
Mm. Mm.
Ma staff members unapata wanaondoa kwa boardroom.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Jo, so take imagine jo huja flash na uko State House you guy.
Mm. Mm. Ah, manzee jo kanaweza nuka you guy.
Literally, eh?
Kanaweza nuka yani ile mbaya. Because unajua security lazima watafute ni raya gani imewacha hivyo, because hao ndo watakuwa first suspect.
Yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Itakuwa ni either ni karao ama raya ya security.
Mm. Mm.
So watakuja tu na watakumezea. Watakuja tu na watakumezea.
Because
Butita, hebu simama kidogo. Hebu simama kidogo Butita.
ila hiyo ya kuchomeaje wa create. Ike situlie.
Butita ako kiraya. It's not me. Hatujasema ni wewe. Can you come with us to the boardroom? Ruto, give us a moment.
President anaexcusiwa.
Si ndio wana excusiwa you guy. Wanaweza kuja wakutoe katikati ya raya.
Yeah.
Mm.
Because hapo kanaweza nuka you guy.
Yeah.
Hiyo si harufu ya kuacha hivyo kiraya.
Yeah, joka anazanuka jo.
Nikakunuka because my employee wa State House tayari kanawanukia.
Yeah.
Sababu niliangalia zile picha zilikuwa pale, Mandai mob zile ndio zimepakiwa hapo. Ni za mahasla tu.
Yeah, yeah.
Unajua hao ma employee wanatoka straight from ma Range Rover to hizi ndae. Juu wale wageni wa kitambo si walikuwa wanatoa za macho.
Yeah, yeah.
Hizi raya zinaenda sasa hazitoi za macho.
Mm.
Kitambo ilikuwa ni wadosi, time ya uhuru.
Yeah.
Hiyo area ilikuwa mpaka raya za kufieka. Ziko na advantage because raya zinakujaga hapo zinawapatia gado. Lakini raya mob saa zile zilienda hapo ni za Demio. Raya ya kufieka iko hata kama Ruto ni hustler.
Mm.
Hii ni too much.
Mi lakini ndo naweza kuwa mtiaji.
Eh?
Mingi kwa na wakuko.
Mm.
Mm.
Ukiwa unajua ile siku na kitu na do.
Ah.
Nasema les kuna Talanta Hela
Mm.
Mm.
Day. Acha naweka siku gani jo iga? Naiweka Wednesday lunch time.
Ah.
Sija nini happen Wednesday lunch time?
Mm.
Fasting.
Mm.
Kuja pale jo mdomo zimekauka mka. Like we cannot change the State House policy because of you.
We cannot break protocol.
Unacheki? Yeah. Inabidi jo mtulie jo. Alafu nini mnafeel nini jo hiyo place?
Oh.
Like si lazima kuwe kuna tu undercover. The fact si ma creatives ni wengi sana.
Mm.
Amfikiri kunaweza kuwa na yeah, kuwezi kuwa na tu undercover nini tuko hapo.
Wanaweza kuwa na creative ways. Mm. Of course.
Kamcheka anajifanyisha nika creative
Mm.
Mm.
na kako hapo jo nika secret service ka Kenya jo.
Mm.
Kako hapo ku protect the president.
Mm.
Unajua?
Mm.
So we try kumagine you guy vile uko unasema unaweza kuwa unatembea ovyo ovyo.
Mm.
Unatembea ovyo ovyo State House na maybe watu hawajuanagi wote.
Mm. Mm.
Yeah, jo.
Mm.
Alafu unajua ile place waga mostly watu ni wakale. So vile unaweza shikwa
Mm.
Oh,
ni
Mm.
code names.
yamune.
Mm. Pale unajua saa code word ni yamune. Ukipata raia iko na kitu hapa. Yamune. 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 Sasa unajua wewe ni undercover.
Yeah.
Wamekuja kiraya, umetoka kwa underground tunnels.
Yeah.
Umefika kwa stairs. Yamune missing. Simama hapo. Unajua hizo raia vile zinaongea na hiyo kitu. Come back, come back. Living room, danger. Unaona makarao kaa 10 wamekaa.
Unainuliwa jo.
Because unajua sasa pale code word umebreak.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Because yamune ni yamune.
Yeah, zile waga raya oh, yamune waga yamune.
Yamune ni yamune.
Mm.
Oh.
Chamege ndio missing.
Mm.
Yeah.
So labda wale makara wako nje ndio hutumia chamege.
Mm.
Oh.
Missing?
Chamge tugul.
Oh, toko kuna hiyo.
Yeah.
Tugul ni sana.
Oh. So unasema ukiulizwa yamune useme missing, una go missing, eh?
Kabisa.
Una go missing you guy.
Go missing.
Okay, yeah.
Una go missing.
That's the last they heard of you.
Yeah.
Again, hapo umefinywa finywa. But pia kitu ilikuwa nini pia ni kuna ile raya jo pia ilikuwa imeenda huko Kinuthia.
Mm. Mm.
Ulicheki Kinuthia?
Yeah.
Mm. Mm.
Na Kinuthia alienda kama amevaa kaa dem bado.
Mm.
Mm.
So pale kwa gate amonica ilikuwa confusing.
Kwa security. Ka uko wewe uko security.
Wanashangaa ni siku gani?
Alafu Kinuthia akuje wearing, unajua, like a woman, dressed like a woman, but with a bulge of a man.
Mm.
Uone za dunia.
Na kama mimi ni karao.
Yeah, na umjui. Wewe ufuatiliangi content creation.
Sinawambia haya na strip.
Mm.
Toa hiyo kila kitu.
Mm.
Mna feel ni respectful to the president to go like that? Mna feel aje juu ya story?
Zi, zi, zi. Haina heshima hata kidogo.
Si ndio?
Haina heshima. Unajua the fact that Ruto mwenyewe ndiye anashindanga akisema ati oh, values, culture, bla bla bla. Na ndiye ana encourage vitu kama hizo, haileti shangwe. But naona huyu Kinuthia bado aliwakilisha, alirepresent. Unajua ni an African gay man. African gay man unajua lazima uvae kama mama wa guild. So alienda pale kama mvaa kama mama wa guild. Huyu anaweza ingia kwa kwaya haraka sana. Because unajua magay machali huvaa poa kama kale Dennis Karaoro.
Yeah.
Karaori ama nani? Ako kanavaa fiti. So huyu
Maybe aliingia na akaambiwa asionyeshe content yake.
Yeah. Yeah, keep your content sealed. Eh?
Yeah.
Shit.
Wewe
Yeah, yeah.
kipya.
Alafu si anasachiwa na nani ama hakuna hiyo protocol? Sasa for example vile naonaga State House kuna ama hata ofisi zingine kuna chali anafanya hiyo swiping and then kuna dem.
Yeah, inabidi tu boy.
No ni boy.
Ikifika pale jo atakaki kujua ni boy na boy.
Oh, ni boy? Hawataki kujua.
If una identify hiyo ni shauri yako you guy.
Ah.
Yeah.
Kinuthia aliitwa.
Hawezi sikiza karao ati I am she her.
Ah, hiyo ni yako.
Huh?
Eh?
Ah.
Atishia. You guy utafinywa jo.
Lakini hata umeuliza kama ni disrespectful
Ulie hiha.
Mm.
to the president.
Mm.
You get that's a holy ground these days.
Yeah, like.
Mm.
Yeah. You get that's a shrine.
Mm.
Alafu una show up uko dressed hivyo.
That's blasphemous.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mi na feel ni kama alikuwa anafaa kurespect your place enough to just show up as himself.
Mm.
Then baadaye endo do hizi vitu za umadha, no one disputes.
Yeah.
Mm.
Because personally I don't have a problem with the dude. You just do your, you know, it's one life.
Yeah, yeah.
Mm.
Ishi maisha yako vile unafaa kuishi. But siku kama hiyo usivae ka dem. Unajua, vaa tu ka boy, go for the event.
Mm.
Najua.
Mm.
But watu walikuwa invited pale. Mi ningeishia pale jo, raya moja ningetafutana nayo jo ni Olunga jo. Olunga alikuwa hapo jo.
Mm. Mm.
Walikuwa hiyo area.
Iko jo iko. Yeah, mi buda jo sika iko nini jo.
Mm.
Kuja tukae kwa couch jo, buda.
Mm.
Mi ningekuwa tu hizo.
Mm.
Dishi of course niangalia place nyama iko.
Mm.
Alafu sijaribu kuniambia kwa State House ya Kenya nitumie forks and knives, you guy. Hakuna kitu kama hiyo.
Mm.
Kwa sababu naweza fanya, this is a weapon. This can be used to attack the president.
Mm.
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 Let's just use raw hands.
Mm. Oh.
Eh?
Unatumia tu zile yenye yukula tu hongo.
Mm.
Si ndio? Alafu unajua saa shida State House pia ukiosha mikono ni wapi unafaa kufanya?
Mm.
Tena kuna raya zinakuwaga hivyo.
Mm.
Pata jo raya imetoka
Mm.
Mm.
osha mikono kwa ka sink fulani kako State House, alafu kadu.
Mm.
Again, now that's dangerous. What if the president slides on that, you get?
That's dangerous.
Place ka
Oh, ni
Nishajipata kwa situation kama hiyo.
ina tension mob.
huh?
Wewe unajipata umeoga mkono alafu una pocket.
Mm.
Unajipanguza kinjara.
Oh, unajipanguza kinjaro.
Mm.
Oh.
Ujaifanya hizo?
Azizi, mi sijai jo. Sijai hata fikiria jo.
Mm.
Okay, that's a way. Sikia you guy.
Mm.
That's a way to do it, man.
Ah. Mm.
Yeah, yeah.
Juu sasa inakuanga katension fulani, umeoga alafu umekosa those serviettes ama paper towels. Then unajua ukitoka hapo kuna raia utasalimia.
Yeah.
Unajua huwezi gotea msee umetoka kwa choo, haezi amini umeoga,
Mm.
Yeah.
unamgotea alafu uko na maji maji.
Yeah, unadu hivyo. Yeah.
Mm.
Na kuna raia zina expect mwafu tunajuana ni aje.
Mm.
So, kuna raia zikuja kama zime,
Yeah, yeah. Zimekunini.
Mm.
so unabidi umemuosha you guy.
Mm.
Yeah. But
So umeweka mkono kwa mfuko.
But history ya hii raya ya kuexplore State House imefanya nikafikiria, you guy. So what if, eh? Yeah? Huwa unatembea State House, ujipate kwa room ya George Ruto, you guy. Alafu wanajua kuna kapepa bag kuna ile 3 million inaenda to the next church. You guy wanaweza do nini? Kuna ka 3 million kwa kitanda ya Nick Ruto uko State House, Talanta Hela. Haka 3 million kanaenda kwa the next church. Lakini kameachwa hapo na hakuna security inside, you guy. Because unajua I expect mtu aibe. Ati kama juzi tulikuwa na Raya Karao hapa.
Na karao fulani kwa namuuliza wakiwa kiganjo au wekaga padlock kwa box. Sira yeye anasema wanaekanga padlock kwa box. Nauliza like kwa nini?
Kwani
Nyinyi wakarao. So the same way.
You guy, hiyo ni simple.
Yeah? Ukipata kipepa bag iko na 3 million.
You guy, hiyo ni simple, you guy. Ni kuchukua na smiling heart, you guy. If kama kuna smiling heart, because your body is the temple of the Lord. You're the next church, man.
Si ndio jo? You guy 3 million kwa kitanda ya Nikru. Kwa sababu niko natembea, wewe niko natembea all round
You're a walking church.
Mm.
State House.
Ah.
Kienda jo umepata kila mtu yuko huko chini na enjoy buffet. Wewe umeona ka 3 million kako kwa paper bag kwa kitanda ya George Ruto. Kanaenda kwa the next church, you guy. What are you doing?
Guys, sasa hapo 3 million ni mingi sana kumeza. Mm. Because raya za ghetto wanga ni kumeza.
You guy utamezaje karatasi?
Eh? You guy, raya za umeza. Mm.
You guy, the only kumeza hapo ni za duni. Utapata kitu.
Ay, 3 million haiwezi tosha kwa haga.
Unajua 1 million ni 1 kg.
Yeah, si unashindwa.
Eh?
1 million ni 1 kg. Yeah, so 3 kgs.
Mm.
Okay. So inamaanisha hata ufai kunini.
Hapo. Mm.
Ah, ufai kuteta ni dress code.
So the moral of the story ni ukienda State House usiende na tight fit. Usiende na fitting.
Mm.
Kuzika ukienda na fitting ukiweka ita bulge.
Usiende na tisho.
Na pia usiende na tisho. Yeah. Enda juu na zile koti za kina Gachagua jo. Unajua ilianza beba 5 kg hakuna mtu amenotice. Okay, like he has no fashion sense. Kumbe jo you guy ni church.
Zile za Museveni.
Yeah, it is I'm seven.
Hii ya Gachagua unaweza beba mpaka mguu ya mbuzi jo. Mguu ya mbuzi kwa mfuko ya koti.
Yeah, jo. Umeenda nayo jo. Yeah. So but wacha to hope the next one tutakuwa invited. The State House visit.
Ay, yeah.
You get after this, naona tukuwa invited.
Mm.
After this review,
Mm.
Yeah.
lazima tutakuwa invite.
You guy hatuwezi kuwa invited, you guy.
Mm. Ah, you guy.
Ukisikia kuna raia nataka kwenda huko kushone, you guy.
You guys sai
Eh, you guy unaenda kutest choo zote huko.
Yeah.
tena tukiinvitiwa.
Mm.
Sema, acha Mwafrika aende kwanza tuone.
Because shida ni moja, you guy. Eh? Hata kama tuko naenda kuinvitiwa. You guy is a creepy dude, Charlene.
Eh. Ah.
Tukafika kwa gate ya State House, Raiko Charlene yuko.
Mm.
Alafu tunaambiwa rudini bana. You guy, kama tunaenda hata tuwezi enda na wewe ndaye moja.
Eh, si mimi najua ama bro anaweza nizushia.
Tukiambiwa do not leave rapture.
Mm.
Ai, you guy.
Yeah, tuko like tuko zile he's coming. You see, as you can see, he does not work far from here.
He's coming.
So we let's go in.
Ako hapa Deno tu.
He's kujaing baadaye. Alafu tukishaingia huko ndani tunapiga Buda. Usiulize juu ya Charlene. Sawa. Okay. Yeah. There. Asa now we hope the dude, hey, kusinaweza kama hapo mbele utuchomee you guy na story yako ya Charlene.
Eh, naweza choma mbali lakini unajua sasa uzuri raya mob za Ruto ni wakale wale ameandika job.
Yeah.
So sisi tunachoma tu kiraya. Nikichoma kabisa. Sina mimi nimetoka Turbo. Sijakaa Nairobi sana, usinipepe hivyo mambo ya buffet sijui. Mm. Na wananielewa tu. Eh, juu buffet unajua lazima nikule nyama kwanza.
Yeah. No, okay.
Eh, vile tu tulisema juzi, hakuna kuguza mamursik na hizo traditional vegetables.
Yeah, hapo hapo ni nyama.
Mm.
Alafu uko allowed ukienda State House dinner kama hiyo ya Talanta Hela, alafu you end up with a stomach upset, are you allowed to talk about that ulitoka State House no, kwa kutoka na stomach upset, the food was not good enough?
Mm? Ah.
Are you allowed?
Mm? Si ndio?
Are you allowed?
Yeah, of course, yes.
Si ndio?
You guys uko allowed. Najua kwa nini?
Kwa nini?
Hey, raya za ODM zitasikia ni
Eh.
wali sijui vile itakuwa walipatia Weston nini catering.
Get out.
Walipatia Weston catering bwana. Jo mena pale jo ume nini jo. Kwa Kenya unaweza pata mpatia Weston catering ya State House.
Mm.
Unajua Kenya si uchoma you guy.
Oh, wanaweza kuwalipatia tu Weston kiraya yani.
Yeah, mpatia tu Weston mtadu.
With impunity.
Mtadu. You guy wanacheza nini? Hii ni nchi jo.
Hapo angeita Ombachi.
Mm.
Yenyewe
Mm.
Was he there?
hii kwa sikuwa na Ombachi
Sidhani. Na ni content creator mkali anafaa kuwa hapo.
No, actually, aliwin nini?
kupika jo. TikTok creator world
Mm.
Africa. Yeah.
Africa of the year jo. Mpaka raya anafuatwa na raya zingine za nguvu jo.
Mm.
Nani alikuwa anamfuata? I think hata kuna wase wa States wameanza kumfuata.
Mm.
Huyo msee anajua kupika jo.
Mm.
But tukitoka kwa hiyo story wacha tubonge juu ya story za betting. Of course, betting kuanzia ingie Kenya imefanya jo raya hapa nje. Kuna raya mingi sana ziko addicted.
Mm.
Na musemaga ukitaka kujua uko addicted to betting ni ile time kaa saa hizi vile league imeteka break.
The major leagues zimeteka break, sindio? Ka bado uko betting jo, uko tu kwa site fulani unatafuta Maccabi Haifa, Apoel Nicosia.
Apoel Nicosia.
Yeah. Unajua mpaka teams funny funny za Serie B ya Brazil, akina Avai.
Ile Olunga alikuwa anachezea inaitwa.
Unajua kuna timu inaitwa Avai jo, you guy.
Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Ushajua jo mpaka stori za ushaanza kujichota, unajua vile Messi anaenda Inter Miami jo, kuna vile Inter Miami akipata na Colorado Rapids jo, kutakuwa buda jo.
Mm. Mm.
Unajua kuna timu inaitwa Colorado Rapids, you guy.
Oh, inaitwa hivyo. Oh, ni US. Messi anaenda US.
Yeah. Yeah,
Oh.
LA Galaxy.
MLS.
Mm.
Yeah. Alafu kuna LAFC.
Mm.
Yeah, you guy.
Oh.
So ukishaingia kwa hiyo territory, you starting to know those teams. You guy, it's time kwanza kwenda kwa Betting Anonymous.
Ah.
Ba unaenda pale jo, uko like yeah, so you guy, ushai kuwa addicted to betting?
Lakini uh-huh. Of course.
Mm.
But si sana.
Mm.
Unajua after your first win you must be addicted.
Yeah. Mm.
I think the most nilikula ni ilikuwa game ya Croatia na England.
Yeah. Mm.
Walikuwa wamesema ni ile World Cup ingine 2018, yes.
Yeah. Mm.
Russia World Cup.
Mm.
Guy nilibet 45 49 bob.
Mm.
Nikasema Croatia was tipped to win, but nikaeka England to win at extra time.
Yeah. Yeah.
That's what they did. Sijui ilikuwa ni Trippier ama sikumbuki ni nani.
Oh, yeah.
Yeah.
Mm.
You guys kuwa naamini. Hadi nilikuwa nashuku bet yangu jo.
Mm.
Eh?
Mm.
Sasa nimekaa kwa klabu sina drink.
Una tetni tu. Mm.
49 bob yangu yenye ningechukua kadaso kachoni nikaeka hapo nikakarisk.
Mm. Yeah.
Like, bado ilikuwa inani stress na ni 49 bob. Yaani nimepoteza 49 bob yani kwa World Cup yani.
Yeah. Mm. Mm.
Ai, kidogo naona ai game imeenda extra time.
Mm.
Eh?
Ukaanza kukaza rasa.
Kaza kaza rasa you guy. You guy.
Mm. Mm.
Ni 30 minutes.
Mm.
Eh? Sijui iliingia dakika ya 120 what?
Yeah.
120 something, yeah.
So England akascore. Mm.
Kumbuki ni England ama Croatia.
Yeah.
But I think ni Croatia. Of course, yes, cause Croatia ilienda hadi final.
Ichape final. I don't know.
Si wali, ile France na Croatia, yes.
World Cup, eh? Yeah.
It was Croatia, sorry.
Yeah. Mm.
Yeah.
Mm.
So the odds were in favor of England.
Mm. Mm.
But Sammy went against the odds.
Yeah.
Yeah. So after that, you guy, nilitupiwa juu ilikuwa ina multiplyiwa by 23.
Mm. 49? Mm. Oh.
Yeah, you guy nilitoka na 1300 plus bonus.
Nakathao plus. Yeah. Mm.
Mm.
Alafu unajua ukisha win
Mm.
Mm.
msee ambiangi msee mwenye mkono ya hapa hivyo raia zinalia.
Mm.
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 Ah, hii game nilikuwa nimekelea 90.
Mm. Mm.
Yeah.
You get ni juu ningewaambia nimekelea, that was a crazy odd.
Wewe umekaza tu rasa yako.
That was a crazy odd, yes.
Mm. Mm.
Cause ungewambia hivyo kila game ungekuwa na kuvutia simu.
Mm. Mm.
Yeah.
But sasa hiyo unajua nini kitu ile happen after ushashinda kitu kaa hiyo, nafaa kwanza kudea wase jo, buda ni aje, situanze the asshole competition jo, cause my asshole is stronger than yours.
Mm.
Cause najua nyi wote mtakuwa umekaza rasa, ila yeye imekaza game ishe na 90, wewe umekaza ishe na 120.
Mm.
Unajua hivi?
Mnaanza kusupport Rubin Kazan.
Eh. Eh, jo. So yeah, betting waga ni serious jo.
Yeah. So after that I think nilikula so 9 nikaekelea bet ya kajua hata sitakuwa natumia do mob.
Mm. Mm. Ukajua sasa wewe ni betting master. Mm, mm.
You guy nilijipata hata kuna time nilitumia 400 bob.
Mm.
Tulikuwa tumeendea odds na beshte yetu na beshte yangu anaitwa Jack.
Mm.
Jack hushinda na kapepajo.
Mm.
Hizo
Mm.
Siyuki Raizon zile za Japan.
Yeah.
You guys ziko kwa mfuko ya shati jo.
Mm.
Kaniambia kuna odds fulani.
Mm.
Umse alisaidia raya akawin 1.2 million.
Yeah, oh, so umeenda kuwa na mganga.
Kai tumeenda mganga mganguzi you guy.
Mganga wa betting. Yeah.
Kila mtu amedungwa odds zake. Sasa unajua yeye mnapewa odds funny funny, sijui extra time under sijui what.
Yeah. Mm.
Sijui nani ati yeye eka hii eka over sijui nani ati break 5 minutes before break.
Mm, mm. Mm.
Yani vitu tu za kuchanganyisha zikuonyesha ati hizo nini hizo odds ni legit.
Mm. Yeah.
Subuhi nashangaa hii raia nipigia simu kwani nimeomoka nini?
Mm.
Niko like hey, kwani zako zimeendaje? Ananiambia ha.
Mm.
Alafu najua raia unajua ikwambia he hujui kama inakutoka juu zake zimekubali.
Mm. Yes, imeenda poa. Mm. Mm.
Nilipoteza 4 so.
Oh,
After that, you guys jai bet.
Yeah. You guy, you're a whatever, jo.
Jai bet.
You guy, what's your betting story? Because mi betting nilidiscover late kabisa. Like after SportPesa ianze, niko nakuanga nani kwa SportPesa naitwa Waire. Ka kitambo kabisa ilikuwa Waire.
Yeah.
Kwa shindwa hii SportPesa ni nini? So vile nilikam kuinini, nikakuwa excited kidogo. Like, hey, kitu jo inakaa rahisi. Hii nikatandikwa mara kadhaa hapo. I think the day ile nilijua this shit is not for me. Guy, kuna siku jo nimechukua 5K jo, you guy. Unajua 5K niliwekelea nani na nani? Yeah? Nilishikanisha teams mbili, Bayern na Barcelona.
Compound betting.
Yeah. Bayern ilitandikwa, Barcelona ikadraw. Najua afadhali moja ichome, uko ukitembea uko like, fuck Bayern jo. You get?
Ilikuwa time ya Messi ama?
Yeah, time ya Messi.
You guy ulikuwa na swara.
So ilikuwa Bayern sijaisahau mpaka wa leo. Bayern ilichapwa na Mönchengladbach. Unajua Mönchengladbach, you guy? Eh? Alafu Barcelona ikadraw na Valencia, you guys. Sijaisahau hiyo siku. Msana za Google that day. You guys, and that's the day niliamua hii kitu Yesu Kristo aliamua si yangu. So afterwards sasa sikuwa sijaichapa anything less than so. So muchapaga zile za mwambe gase, mutry ku study patterns.
Yeah.
So once in a while utapata nimechapa kaso, nimerusha kaso hapo.
Disorder in the chaos.
But ati upate nimeweka thao. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? You get hata nikishinda thao, mwito wa yote na chaso pale. So tisa na chaka so tu pale kakidango ndio. So hiyo ndio experience yangu. Na you guy?
Okay, ngoja.
Yeah.
Ulicheki results kwa 90?
You guy during.
During huku ngojea hata siku moja kesho yake asubuhi.
Yeah. Siku ngoja.
Oh.
Alafu mi ukitaka kujua sina bahati, kuna game ingine pia sijaisahau. Ian, mi sinaga bahati ikiwa mtu betting. Kuna game vile mu study patterns, eh? Hii game ilikuwa gani? Ilikuwa game ya La Liga. So nisha study pattern. Pattern naniambia game itaisha 3-3. You guy. Ile 3-3 ni rare. You guy, game ilifika 3-3. Alafu
Ukanguodho.
ni zile nini hauwezi inaitwa hauwezi cash out. Ni zile betting hauwezi cash out. So iko 3-3, you guy. Ikienda kufika sijui 87th minute 4-3.
Aliachwa tiringing.
Yeah, alafu ikienda kuisha ilisha 4-4, you guy. Hiyo time ndo nikadiscover, ikafanya nikadiscover hizi mabeti. Kuna betting sites zingine hawajaitutumia, so sitawataja, but kuna two betting sites zinakuanga na kitu inaitwa anytime correct score. So hiyo anytime correct score ndio ilikuwa nafaa kuweka.
Yeah.
You guy, niliacha mambo ya correct score hiyo siku jo. Inapitiaga tu hapo, mwa. Ka 3-3 kako, mwa, unaona do. Alafu odds ilikuwa mzuri. I think ilikuwa odds za hiyo 3-3 zilikuwa kitu kama, cause ilikuwa zile betting companies zinapatiaga odds kubwa kubwa.
Ah.
I think odds za hiyo kitu zilikuwa kitu kama 101. 101, na nilikuwa nimeekelea so mbili. So ka 20K kalikuwa kanakuja jo. Sheka za jo kundule.
Kalikuja kaka amekupita.
Kalikuja kaka kamenipita.
Ukiona raia ziko personal na ball ni hiyo.
Nilikuwa nimeweka za kundule, you guy. Yeah. Yeah, so you guy.
Huyu ni bet master, you guys.
Hii ya kuwekelea hiyo design, mi unajua nilinyoroshwa mara kaa 4 na SportPesa.
Ukuwekelea donga guy.
Eh? Nilikuwa naekelea soso.
Oh.
Jackpot you guy, game 11 ama ni 12.
13.
Ni 13. Nimeguess 1x2. Unajua hata sikuwa naangalia 1x2 1.
Yeah. Hivyo ndio poa. Usiangalie, usijidanganye unaweza predict game. You guy huwezi predict so.
Nilihata mara kaa 3 napata game 8. Nilikuwa naangukia na ni guesswork. So hiyo time jackpot ilikuwa very popular.
Yeah.
Ulikuwa unasikia hii raia imeshinda sijui 50 million kwa jackpot. Ilikuwa popular hiyo time. Ilikuwa raia zinashinda jackpot the whole country.
Yeah.
Raia imeshinda.
Kana kuna vile ile raha juu ilishindaga 2.
So nilikuwa nafuata trend tu nione kama naweza toa hizo raia.
230.
Kwa ile time ile raha ilishinda 200 million.
Namkumbuka ule alishinda SportPesa.
Alikuwa anaitwa Abisai. How did that make you feel?
Abisai.
Nigga?
You guy. Sasa around hiyo time ndo nilikuwa naona I'm the next.
Eh.
Naekelea you guy.
Nilikuwa na raya fulani best yangu anaitwa Kiambati. Naambia tuweke. Tunaweka ikifail tunaweka you guy. Ikafika mahali tukasema hapana jo. Tunatajirisha tu hawa.
Ile raia itoka Karuri.
Karuri.
Yeah, Karuri iko pahali iko like niko sure hata maybe yeye na bibi yake alikuwa amekaa chini huko like ikifika tukipata hii pesa ya bure ifike 300 million tunaenda ku run for MP. Okay, sawa. Okay, MP, it is for you honey, that's your present. Unajua hivyo? Hey, watu wametengeneza dona sisi.
Lakini kuna time watu walikuwa wanakula sana na SportPesa. Sijui nini happen but eh?
You guys, the house always wins. Hata mkule aje. Ka saizi si wanasema jackpot ya SportPesa I think imefika over 300 million.
Eh.
The last time nilicheck, I don't know iko pesa ngapi.
Mm. Mm.
We jua that hapo Karuri tayari yuko na over a billion ile ametengeneza ye mwenyewe.
Mm.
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 Ile tu do iko tu pale. Jiga.
Mm.
Saizi ni 306. Wanafikika ni 306 ati hao wenyewe wamekeep 50 million. Keka ni 306.
Zi.
Au sasa wenyewe saizi niko sure wako kuna kabilioni tu hapo wana nini.
Mm. Mm.
Sio paka walicheza nao wenyewe kwa wenyewe.
Ah.
Unajua hivyo?
Mm.
Au sijui SportPesa kuna sijui kampuni inaitwa nini ilienda ikarejistariwa, raya zingine zikarushiwa nje na guy ni
Mm.
Mm. Mm.
hii do ni do inafanyaga jo hata huwezi lala.
Mm.
We try kumagine ushinde SportPesa 306 million.
Mm.
Hiyo siku ni za lala.
Ah.
Mm.
Kwanza wacha tu niseme tu hivi because niko sure kesho yake wanaweza ongea kuhusu taxation ya do yangu parliament.
Mm.
Hii gava vile nawaona jo kwa na do kama hiyo. Ya kama Moses Kuria inaweza anza. Hey, chukua milioni 100. Hey, you guy. Naweza lala TZ jo. Wakidiscuss jo niko TZ.
Ike lazima do itoke Kenya ikienda TZ.
You guy jo anaweza
Lazima do eh?
Hii do waga tayari washani ni tax, si ndio?
nirusha you guy.
Mm. Mm.
Hiyo 300 imeshataksiwa.
Hiyo akishaweka hivi, that's why inakuwaga na tufiga tufani fani ma 108 ma whatever, inakuwaga yani washaeka tax jo.
Eh. Mm.
Mm.
But sasa niko nauliza hiyo siku unaweza lala you guy.
Kuna kulala.
Ndio siwezi lala.
Alafu unajua
Hakuna kulala.
Unajua unachekigi aya game tano zimepita uko sawa. Sita zimepita, 8, 10, 12.
Yeah.
Game ya 13 mko 3-0 up.
Ukiwa una DAO, una DAO.
First half.
Alafu unajua time kaa hiyo kila kitu ni dangerous you guy.
Mm.
Eh.
Mm.
Ushai notice utaenda kwa kitchen, tuseme umeshashinda.
Mm.
SportPesa wamekupigia wameconfirm.
Mm.
Unaenda kwa kitchen, unaenda kuwakisha gas kwa inaweza lipuka bwana.
Mm.
Alafu the next day lazima uende ile place SportPesa ukiwa fresh and clean.
Eh. Mm.
Unajua hutaki pia kuchukua present yako ukinuka jasho.
Mm. Mm.
Mm.
Unaenda pale kwa shower.
Mm. Mm.
Ita ni shock.
Mm.
Mm.
You guy unaakisha tu maji baridi je.
Mm.
Basin, you guy. Unajua hiyo that's not the day to risk.
Mm. Mm.
Like imagine umeshinda jackpot alafu
Eh. Ka-
ingine kwa atoma lini.
You guy.
Eh. You hata siwezi tumia nini, siwezi tumia Uber.
Hata ma3.
Yeah.
Ambulance.
Wewe unasema nini? Hata ma3 jo siwezi.
Ambulance you guy.
Azi au kukujia kwa keja.
Eh.
Ah.
Wanakujiaga?
Yeah, wanakujaga kwa keja, which is good.
Eh.
Eh.
Kusijaifikiria juu yake.
Mm.
You get your time utakuwa na tension.
Are you going to tumia ambulance?
Kusijuanza kwa pale hata umeshika.
Eh.
Ian, unaweza kuwa pale kusa hiyo time unajua jali juu ya simu.
Eh. Eh. Eh.
Unajua kwanza nyi raya za Android you guy, you don't care.
Mm.
Simu imesnachiwa ufikirie hiyo ndio jackpot iko. Oh, wameiba pesa yako.
Maybe once.
Just so hiyo time jo you guy. But kitu I think betting utuwezea ni everyone thinks they are lucky.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Unajua at some point ushaifikiria, hii kitu mimi nawezaipata.
Yeah. Mm.
Na hapo ndo unapatikana.
Everyone, yeah. Mm.
You guy, the probability of winning a jackpot, you guy.
It's next to zero. You guys, nakwambia last month kuna uncle yangu aliwin 1.5 million.
Mimi sichezangi hata hiyo shit. Yeah.
Mm.
Oh.
Midweek.
Mm.
Sijui ni ali predict game ngapi.
Yeah.
Hiyo time nimesota you guy, nimesota. Man, ni half brother ya Buddha.
Yeah.
Napata watu wamenitumia ma message. Ana 1.5. I was happy for him. Mm. Unajua hata 1.5 sisi ni raya kama 1500 kwa hiyo familia.
Mm.
Yeah.
Eh, eh, eh.
Oh, yeah, damn, you guys.
Na ni raya hata sijaisikia akisema story ya ball hata kidogo.
Inaonyesha kama nimepata 1.5, unapata yeye mwenyewe ashapoteza 1 million. Unajua inakuwaga hivyo, like upata kama so win,
Mm. Mm.
Mm.
paka kuna raha ingine imekuwa ikipoteza na eventually ikaangukia.
Mm.
You get, because the house always wins. I think hata yeye ndiye alikuwa anatupatia story ya kuna raha ilikuwa imetengenezaga multibet.
Alafu the last game ilikuwa PSG.
Yeah, ilikuwa PSG.
Ikakuwa gini wasekao.
Yeah, PSG lazima ilime watu, you guy.
Yeah.
Hiyo time ilikuwa na Ibrahimovic.
So game alikuwa anafaa kuwin do ngapi?
Sijui 500 and what.
Na alikuwa ameweka do ngapi?
Sikumbuki.
But alikuwa anafaa kushinda 500K.
Sasa stake ya 500 and something. You guy alikuwa tu sawa, you guy.
Yeah.
Kwa naona tu hii team aliacha ikilead. Hata akaanza kushuku, yeah.
Oh, PSG. Aliacha PSG kilid, eh?
Yeah, alishuku mabeshte wake, you guy.
Oh.
Mm.
Kaishia tu mtaani. Unajua, vile unasema everything is dangerous. Even your friends unaona tu
Yeah, they look dangerous, you get.
Mm.
Alienda tu mtaani akazima simu because he was going to wake up half a thousand.
With half a million.
Yeah. You guy hata alikuwa sha plan ka Great Lift Lodge. Alikuwa niambia ni ka hoteli fulani, you guy. Naivasha sijui nini. Dreams kupeleka mbali.
Yeah, najua.
Yeah. Guy alizima simu, jua kwa ataka attention. Awote tu yani ile place ataenda, amke akiwa tu fresh. Gera hata ilikuwa na hizo hopes. Iliamka ikachapa shawa, kang'ara, anasha simu. Ai, something wrong with the network kama nini.
Kuna message.
Mpaka una shake.
Nini ne?
Unaweza shake simu jo.
Aliambia juko
Zile bars ziko lakini uko.
sinajua mtaani ukiingia either unateremka mahali ama unapanda mahali.
Yeah.
Piga sasa kutoka kwa rodi kwa unateremka. Kasema hizi keja zinajenga huku chini.
Zimeharibu network.
Network inakuwa na shida, you guy.
Mm.
Yeah.
Alitoka hadi kwa rodi, ajaribu kuinua simu juu.
Mm.
Yaani,
Kai 500K haingii, you guy.
yeah. Akaamua let me log on.
Sasa na data.
Yeah.
Nikaenda kwa shop.
Eh.
Na ukienda kwa shop hiyo time una tetne you get.
Na kachwani. Kachwani kakata mbaula. Juu ilikuwa imekupatia 18, kakata mbaula nini?
Yeah.
Star 544 hash nini nini. Kuna kitu inaingia. You go unatafuta hadi nini M-Pesa kwa WhatsApp messages.
Mm. Mm.
Kwenda kwa game history.
Wali SportPesa walikutafuta wakakukosa.
Ngalingia.
Lazima uangalie M-Pesa balance pia.
Ba.
Okay, shit.
Aliishia kwa ile game history, bet history. Alipata hiyo timu ingine ili draw. Ilisawazisha dakika 89.
Mm.
You guys, your life is unfair, you guy. Hiyo raha iliyoibet tena.
Ah, you guy ni master, you guy.
Mm.
Yeah. Amina acha, hiyo ndio sikujua natafuta Yesu.
Game yenu,
Mm.
Yeah.
game ya Arsenali na City.
Yeah.
You guy alikuwa ameekelea nini? City Arsenali kichwa. Sio alieka robe ama.
Yeah. Oh, ile tulishindaga ama hii tulitandikwa.
Yenye ametandikwa.
Oh, hii tulitandikwa.
Mm. Tulipewa kichapo hii ya juzi 3-1.
Oh. Okay.
Mm.
Tunasema, he's a master better.
Yeah, he's a master better, you guy.
Okay. Okay. Okay, that makes sense, Joe. You get
Yeah.
Eh?
ushaisikia raha imekapitia come to betting.
Eh, raya zinakapitia hoja before hizi ma applications kulikuwa na the original betting.
Yeah.
The original betting ilikuwa risky because mlikuwa mnachagua raya.
Yeah.
Patia hii and so unapatia raya moja so.
Oh, inashikilia bet za kila mtu.
Game ikienda kuisha kama ndio iko na nguvu unasikia nipatie do zangu.
Yeah.
Raia inaanza za ovyo. Wewe nipatie hiyo so, singoje hii game iishe. Ishaona hii game inaenda.
But hizo ziko zile siku za pool ama?
Yeah. Zilikuwa siku za kitambo, siku za pool ile time hakukuwa na applications za kubet.
Yeah.
So raya zile zilikuwa zina play pia pool, zilikuwa zina bet. You know, pool unajua watu wengi hucheza ya do.
Yeah.
And then do ikiisha inakaaga ni kaa betting.
Yeah.
Because kuna watu kama vile tu hii anamesema nini ni magambla.
Yeah.
Ukimaliza do anakwambia sijaisha kabisa niko na watch. Tara yeye natoa watch. Nasema toa hiyo 500 unaekelea watch.
Yeah.
Sasa hii raya ilikuliwa everything. Hii raya ilikuwa inaitwa Mwai.
Yeah.
Ilikuwa imebelieve. Unajua kuna watu wanoma pool. But kuna hiyo day tu yako yani.
Kila kitu inaenda vibaya. Yeah.
Unalimwa mpaka unashindwa, what is going on? Sasa ili ilikuwa day ya hiyo raya. Hiyo raya ikakuliwa je, ikaisha do zote. Do zote. And then ikasema hapana, lazima nirudishe pesa za.
Yeah.
Ilikuwa back in them days ile siku yenye TV 21 inch ilikuwa the shit in the ghetto.
Yeah.
Mm.
A colored TV 21 inch.
Na hiyo alikuwa ameibuy na earnings za kushinda pia ama?
Z.
Yeah, hiyo alikuwa ame hard.
Ilikuwa tu raya tu hustler tu.
Yeah, oh, okay, yeah.
Mm.
You guy. Hii raya wanacheza nayo. Hata si raya.
Yeah.
First of all, watu tu around ndio walianza kusense danger. Wanamwambia please wachia tu hapo.
Iende. Kubali.
Eh.
Jo.
Eh.
Kwa mimi sikuliwangi.
Mm.
Mimi siwezi kuliwa. Ushaona nikikuliwa? Raya zinamwambia please. Wacha tu hata before dozi iishe, because walianza so wakaenda 200 and then ira inakuliwa ndio ina increase.
Yeah.
Don't forget ira inakuliwa iko tuende 500,
Si ndio recover.
Mm.
Ndio recover.
tuende 500, ine so tano inakuliwa.
Mm.
Jina try ku recover do.
Ina try ku recover do.
Yeah.
So by the time inafika kwa hii 21 inch, ile imefika game ya pool yenye hakuna raya zinaongea because na sasa ni stakes. Stakes ziko too high.
It's got too high.
Mm. Mm.
Yeah.
Unaweza ongea usikie hiyo game tu turudie, unajua ila.
Yeah.
So ile iliendea TV jo.
Mm.
21 inch.
21 inch imefungwa na hiyo nini cable ya kuchaji hivi
Mm. Mm.
Yeah.
ya kuweka kwa nare.
Mm. Hakupull out.
Na hii ni kitambo hii.
Ni kitambo kabisa before ma sites.
Mm. Mm.
Amewekelea kwa mabega you guy. Hata hajafunika na bed sheet kama kitambo vile ulikuwa unafunika.
Yeah.
Eh.
Amekaa mtu nayo keraya.
Kwanza najua narudi nayo.
Anajua anarudi nayo na arudi na do. Apparently hiyo raya ilikuwa imewekelea, walikuwa wameelewana awekelee do zote zile amemkula.
Mm. Mm.
Yeah.
So wacheze tu only one game. And then apate do zake zote ama screen eh.
Yeah.
Raia inachochora, wekelea, hii ni kitu umezoea. Raia na ka TV kako pale jo, you
Yeah.
Mm. Mm.
guy jo.
Yeah.
Wacha jo tufike kwa black ball you guy. Ikakuliwa hivyo kiraya jo.
Yeah.
You guy. Hii raya kwanza ili pause for like 15 minutes bila kuongea na mtu yoyote.
Yeah. Yeah.
Anaenda because alikuwa amekata maji, akarudi ni kama amerudi sober. Yaani ni kama hajalewa.
Na hii time akichukua kwa hao, wife akuwa, wife na watoi.
Mm.
Wife alikuwa. Wife alikuwa.
Na watoi.
Wife na watu walikuwa.
Si usiku wanawatch TV ama?
Mm.
Usiku wa watch TV.
Walikuwa na watch TV. Ilikuwa around hiyo time ya 6 kwa watu washatoka chuo.
Mm.
6 7 ish hivi.
So raia ikatoanisha TV.
Raia inatoanisha TV. Wife ako unapeleka wapi? Ai, nyinyi ngojeni, tunarudi na pesa. Wife ako, yani wife anajaribu kuzuia, raia inakataa. So vile TV ilikuliwa because walikuwa wanacheza na mwenye bar.
Mm.
Yeah.
Mm.
Ilikuwa man of fire. Huyu msi aliikula.
Mm.
Sasa maana utakuwa unakuja kuona habari hapa, hakuna kuona kwako. Unaanza kuimount up.
Habari ndio hiyo.
Uliwacha bibi akiona nini? You guy, you guy, you guy. Wacha kumchomea jo.
Eh. Eh.
Uliwacha watoto wakikuliwa na ubu unakuja kucheza hapo puru. You guy, hiyo screen ilikaaga hapo hivyo.
Eh.
Mm.
Huyo msee of course aliacha kukata maji hapo sababu ya kuenjoyiwa.
Mm. Mm.
Eh, eh.
Sababu hiyo raia ilikuwa inaitwa Mwai. So raia ilikuwa, fungua hiyo TV ya Mwai. Na raia iko hapo hivyo.
Eh.
Can't take this no more. So akaacha kukama hapo.
Alafu pia tukigo back to hizo siku, of course, like another betting iko ina happen, raya ziko zina bet mpaka na wife. You get ujoga hizo.
Mm. Mm.
Yeah.
No, zi.
Kuzasa umekigizo jokes hata mpaka leo bado unacheki unapataga hata US, hata Brito raya usemaga, "Yeah, you can take my wife," unajua.
Aje? Mm. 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 Mm.
But sasa Africa inakuanga on some serious shit, kusikiambiaga raya, "You can take my wife," raya huwa inajua, "I can take your wife."
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Acheki na hapo ndio inakuwaga shida jo, you get.
Mm.
Yeah.
Mm.
Haujasikia hiyo?
Zi.
Yeah, you get.
Hiyo nishasikia you guy.
Yeah.
Back in them days. Raya zilikuwa zina nini bet na wife. Sijui kama sasa bado kuna raya, but kuna raya zilikuwa zina bet na wife.
Yeah.
Unapata raya imekuliwa mpaka iko, ai, sasa chukua bibi yangu. Nakupatia sasa. Unajua wife ndio alikuwa like the most precious thing niko na.
Mm.
So if you take that, sasa nimebaki naked hivyo kiraya.
Yeah.
Iko, mpe bibi, mpaka hizi raya zingine zinakwambia, mpe bibi.
Mm.
So raya mostly ilikuwa tu ni hizi game za futa.
Yeah.
Arsenal ikishinda nakupatia bibi.
Nakumbuka kitu kama hiyo, eh.
So unapata raya hii yenye inaambua story ya wife. Hiyo pia ni raya imekaa. Sometimes hiyo ijakuwa na dem. Imeka all the hopes up.
Haija make love.
Aha.
Yeah.
Imeka all the hopes hapo, leo ndalala na bibi ya mtu leo, watu
Mm.
Yeah.
watajua. So hiyo game ikishinda by chance a win wife, Ulikuwa unapata raya zinakaa mtu.
Yeah.
Haikuwa ni jokes.
Yeah.
Afrika ilikuwa ni serious. Bibi yako sasa leo atajua nani ndio ndume na sio mko kwa bar. You guy.
Yeah.
Unapata mpaka hizo raha zingine, mpatie bibi, peleka yeye nyumbani, raya zinakaa.
Yeah.
Mmetulia poa, mama ako hapo hivyo. Kagas kanapika ama kastove. Raiko. Mama Janet, nimekuja na mgeni leo. Leo ni siku ya maana sana kwetu. Kumwambie bedroom iko pande gani.
Yeah.
Mamako hapo anapika. Raiko, hata hiyo chakula si ni yangu, tulikuwa tumeelewana, anachukua kila kitu.
Yeah.
Kwa chakula niachie, chukua bibi. So unajua kawife kanashindwa what is going on.
Yeah, yeah.
Juu raya zinamdiscuss na ako hapo nyuma.
Eh. Mm.
Yeah, yeah.
Because ulikuwa unapata raya zinakukosea heshima mpaka hey, umelea huyu bibi yako mzuri.
Mm.
Hey, mtu hawezi sema hata unaweza bet bibi vile umepikia yeye vizuri.
Sasa ndio bibi anajua libetiwa.
Wife anajua ni betting. Na unajua kitu moja serious ni mawife wa kitambo walikuwa wanakubali tu kiraya.
Yeah, 'cause baba wa nyumba amekubali.
Walikuwa wanakubali tu kiraya.
Mm. Mm.
Eh? Yeah.
Damn jo. Yenyewe ilikuwaga some shit.
Walikuwa wanakubali.
'Cause hiyo saizi utry hiyo shit ni rahisi.
Eh?
Mm.
Ati, oh, bibi, raya zinakubali tu.
Eh.
Mm.
Kishaingia kwa hao unaambiwa sasa, enda vua nguo. Bibi anakuja. Hiyo time ndio karao anapigiwa. Hiyo wife anaulizwa walikuwa wamekubali? Hapana. Raiko tulibet.
Eh?
Hiyo anajipata jo umevaa kanena kakunguru ama kanaitagwa.
Eh. Eh.
Eh, eh.
Anajipata jo kwa nini? 'Cause dem lazima akubali, unajua?
Eh.
Lazima aseme yes.
Yeah, dem lazima ni. Yeah, that's the easiest way kuset up kifala kiende jela.
Mm.
Eh.
Mm.
Tokea jo ndethe ama ile tu yako iga. Nakubali tu alafu raeni kishajivua nguo.
Mm.
Panga baridi jo kwa rasa. Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.